Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa Wabunge, sasa nitaanza kuwaita hawa wanaochangia. Niwakumbushe tu kwamba uchangiaji ni wa vifungu jamani, vifungu vya sheria. Kwa hiyo kwa sababu hapa tuko kwenye michango kwa ajili ya utungaji wa sheria, kwa hiyo niwakumbushe michango yetu iwe inajielekeza huko. Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi. Mheshimiwa Yahaya Omar Masare ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema leo. Na pili nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha sheria zetu. Tatu nimpongeze Waziri wa Ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma, Wakili Msomi Simbachawene, Naibu Waziri ndugu Ridhiwani Kikwete wakili, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Ndumbaro wakili, Mheshimiwa Attorney General Judge Eliezer Feleshi na watumishi wote ambao wamehusika kuleta maboresho ya miswada hii mitatu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa Tume ya Mipango na nianze kwa kusoma ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 63(3)(c) inasema hivi na naomba ninukuu: kujadili na kuidhinisha mpango wowote wa muda mrefu au wa muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutunga sheria ya kusimamia utekelezaji wa mpango huo. Mheshimiwa Spika, mpango wa taifa ni jukumu la msingi la bunge hili, na ndio maana mswada huu ambao unafufua tena sheria ya Tume ya Mipango ni jukumu zuri sana, na tunampongeza Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wamezungumza hapa kwenye mjadala huu wa bajeti wakati fulani fulani wakielezea umuhimu wa kuwa na tume ya mipango ya taifa. Kwa hivyo mswada huu leo utaleta tena tume hii ya mipango ya taifa. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza serikali kwa kuleta mpango huu. Na nakumbuka Mheshimiwa Askofu Joseph Gwajima alizungumza hapa sana kuhusu uzuri wa taifa kuwa na mpango wa muda mrefu na muda wa kati, kwa sababu ndio itaongoza taifa letu. Sasa mswada huu leo utafanya hayo yawezekane. Lakini mtakumbuka vile vile Mheshimiwa Spika kwamba sheria ya fedha ya 2018 ilifuta iliyokuwa sheria ya Tume ya Taifa sura 314. Na kwa hivyo sasa tumerudisha tena. Lakini imerudi namna gani sasa? Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais. Sio tu kwamba imerudi, lakini imerudi kwa sura mpya zaidi. Ukilinganisha sheria ya iliyofutwa, majukumu ya tume yalikuwa ni 13. Lakini kwa mujibu wa sheria hii sasa, mswada huu, majukumu yameongezeka kutoka 13 hadi majukumu 19. Na hii ni inaonyesha tu dhahiri kwamba kuna imerudi kwa sura na nguvu mpya zaidi, na mategemeo yetu ni kwamba baada ya sheria hii kupitishwa na Bunge, tume itafanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, sheria hii vile vile imetengeneza kwa mara ya kwanza, na niseme tu kwa historia ya nchi yetu, Tume ya Mipango imekuwa inapewa majina tofauti tofauti, lakini ipo tangu mwaka 61. Kwa hivyo kila wakati tumekuwa tunabadilisha majina na kubadilisha kwamba safari hii iwe ofisi ya makamu wa rais, iwe chini ya Wizara ya Fedha, lakini Tafiti zinaonyesha kwamba nchi ambazo zinachukulia kwa usahihi na kwa lugha ambayo ni kubwa zaidi ni kwamba tume hii ikiwa chini ya Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti itaongezea nguvu na hadhi kubwa tume hii. Na utafiti duniani inaonyesha nchi zinazofanya vizuri zaidi, kwa mfano Ghana, Indonesia, Afrika Kusini na India, zote zina tume hii na mwenyekiti wa tume hii ni Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, uzuri wa sheria hii safari hii kwa sasa bado mswada, kwa mara ya kwanza na haijawahi kutokea hii, imeona jukumu la kupanga na jukumu la fedha kwamba ni vitu viwili tofauti. Imeleta wazo la kuwa na mawaziri wawili ambao ni wajumbe kwenye tume hii, ambaye ni waziri anayeshughulika na masuala ya fedha na waziri atakayeshughulika na mipango ya maendeleo ya taifa. Hii kwa kweli ni innovation mpya sana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza baada ya mswada huu kupita kwa sheria, tutategemea hata muundo wa serikali utabadilika. Tutakuwa na waziri ambaye anadili na maendeleo ya taifa peke yake. Alafu kutakuwa na waziri wa fedha ambao wote sasa ni wajumbe kwenye tume hii. Lakini Mheshimiwa Spika, ukisoma kifungu cha 5 utaona wajumbe wengine ambao wanaongezwa wakiwemo katibu mkuu. Kwa hivyo tume hii kwa mara ya kwanza itakuwa na nguvu kubwa zaidi ya kuongoza taifa kwa mambo yote yanayohusiana na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli ni jambo jema sana. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile sheria ya kuna utafiti fulani umefanywa 2022 na kuonyesha kwamba Wizara ya Fedha sasa kwa majukumu yake yaliyo mengi, kwa sababu tayari yalikuwa ni mengi tu, ukiongezea jukumu la kupanga mipango ya maendeleo ya taifa ni kazi kubwa zaidi. Hawataweza kuweka nguvu kubwa zaidi kwenye kutunga au kutengeneza sera za taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kweli niwaombe wabunge kwamba kwa mara ya kwanza sasa hii sheria ikipita, tutatarajia sasa mipango ya taifa hili itakuwa ni ya muda mrefu, itaongoza taifa letu na itaratibu mipango ya wizara zingine na kutoa dira ya kimaendeleo kwa taifa letu. Kwa hiyo naombeni sana tuunge mkono hii ipite kwa nguvu kubwa kidogo, ili tutume ujumbe kwamba kwa kweli yale mawazo yenu kuhusu tume hii kurudishwa tena, na sio tu kurudi, lakini imeboreshwa zaidi kwa mara ya kwanza, italeta manufaa makubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, sheria nyingine ni hii ya TIS, the Tanzania Intelligence Services, Tanzania Intelligence and Security Services Bill, ambayo vile vile kamati yetu iliweza kuchambua na kwa kweli tulikubaliana kwamba kutokana na maendeleo ya intelijensia inavyoenda duniani, yapo maboresho ambayo ni ya lazima kisheria. Kwa mfano sasa mswada huu sasa wa sheria hii inapunguza kazi za waziri ambaye atakuwa anahusika, ili kazi yake iwe ni mambo ya budget na mambo ya sera. Na tumejaribu kuangalia sera na sheria zingine duniani ziko hivyo. Kwa hivyo kwa kweli madhumuni ya kubadilisha muundo na kubadilisha kazi za TIS ili wawe zaidi kazi yao ni kuangalia mambo ya intelligence, na kwa kweli badala ya kwenda kwa waziri waende kwa Mheshimiwa Rais. Tuliona kamati yetu iliona kwamba ina tija kubwa sana, na hata baada ya kuwauliza wale ambao ni mawaziri kwenye wizara hiyo wakakubali kwamba kwa kweli in fact hata kwa practice tu peke yake huwa inafanyika hivyo. Kwa hiyo haikukuwa na hoja kubwa sana. Lakini nyingine kubwa ambayo ni nzuri kwa sheria hii ni kwamba kwa kuwa TIS ni chombo cha muungano, sheria kuweka muundo sasa ambao ni wa kimuungano ilikuwa ni wazo ambalo ni zuri sana. Tuwe na madirectors ambao mmoja anatoka upande mwingine wa muungano na mwingine anatoka upande mwingine wa muungano. Lakini sio hiyo tu, lakini kuwa na sifa za hawa ambao watakuwa wanaongoza vyombo hivi, na kwa kweli tuliona kwamba ni innovation kubwa nzuri sana kwa kisheria. Hatuwezi kuwachagua watu ambao hawana, yani sifa zao haziko kisheria. Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha kwamba jukumu tuko serious kuangalia zile credentials na kujua kwamba hawa wawe na sifa hizi, na kwa kweli sheria kwa mara ya kwanza imeweka vizuri sana hili jukumu, na kwa kweli ni jambo zuri sana. Lakini Mheshimiwa Spika, Sheria nyingine ni hii ya Revision Laws Amendment Bill, na yenyewe ukiangalia baadhi ya marekebisho yaliyoletwa, kwa mfano kifungu cha 14. Mtakumbuka mwaka moja miwili iliyopita tulitunga sheria hapa, tukasema sheria zetu zibadilishwe ziende kwa lugha ya Kiswahili. Na sasa kuna zoezi linaendelea la kufanya sheria zote ambazo ziko kwa Kiingereza zifanywe kwa Kiswahili. Lakini kwa kutambua jukumu vile vile kwamba sheria zetu zinatumika vyuoni na wanakuja Watanzania kutoka kila mahala na wanakuja watu kutoka nje ya Tanzania, ni vyema tuwe na sheria za Kiswahili, lakini vile vile tuwe na sheria zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu hata hivyo mahakama zetu sio Watanzania pekee wanaoenda huko. Lakini tulipobadilisha ile sheria hatukuweka vizuri muda maalum wa kufanya sheria hizi zote ziwe zinapatikana kwa lugha zote mbili. Kwa hiyo kati ya marekebisho haya ambayo yameletwa, sheria hii sasa inaweka vizuri kwamba sasa serikali watakuwa na siku 90 baada ya sheria kupitishwa kwa lugha ya Kiswahili, alafu na wao baada ya siku 90 wao wamebadilisha iwe kwa lugha ya Kiingereza. Hii itasaidia, itaondoa ombwe fulani la kuwa na sheria kwa lugha moja, halafu kesho wanafunzi vyuo vikuu ama mtu anakwenda mahakamani alafu sheria bado haijatafsiriwa, iko kwa lugha moja. Kwa hiyo mimi nadhani hii kwa Mheshimiwa Waziri wa Sheria, hii kwa kweli ni innovation kubwa na tumegundua haraka sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, liko jambo lingine hapa.
Kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya naomba niwashawishi tuunge mkono na unga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.